Hi friends, it's your boy aronbeatz. Bado tunaendelea na mwendelezo wa kujifunza FL Studio kwa mara ya kwanza, na leo tunaangalia namna ya kutengeneza beat. Kwanza kabisa, ili uweze kutengeneza beat ni lazima uwe na tempo, ujue tempo ya beat yako unataka kuitengeneza ni ngapi. Kama hauna uhakika, unaweza ukabonyeza hapa hii metronome, ukabonyeza play, alafu ukazungusha mpaka utakapoikuta tempo yako. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaweza kuseti tempo yako. Pili, unatakiwa ujue ni vinanda vya aina gani unavyotaka kuvipiga. Kwa hiyo kwenye kichwa changu nasikia kama kuna piano ina play kodi, kwa hiyo nita add kinanda kwenye pattern picker yangu ili niweze kupiga hicho kinanda. Kwa hiyo nitakuja kwenye plugin preset, generator, FLK, nita add compressed piano. Baada ya kuadd compressed piano, nitaingia kwenye piano roll, nitaanza kupiga. Kama hauna uhakika na key unayotaka kuipiga, unaweza kubonyeza sehemu yoyote alafu ukaanza kushusha taratibu ili kujua kodi yako au key yako itaanzia ni ipi. Kwa mfano mimi nahisi sikio langu linaniambia ni hapa. Kwa hiyo baada ya hapo anza kupiga. Kwa hiyo hiyo ndiyo kodi yetu. Baada ya hapo nataka ni add kitu kama organ kwenye hii kodi yangu, niilee pamoja na organ. Kwa hiyo nitaenda kwenye Sytrus. Baada ya hapo kwenye Sytrus nitaenda kwenye organ, nitaenda kwenye modern organ, nita add, kwa sababu lengo langu ni kuiadd hii organ ili iweze kuleta ladha kwenye hii piano yangu. Kwa hiyo nitaicopy hii, naenda nakuja kuipaste hapa, nikiplay zote mbili. Kwa hiyo mpaka hapo, hiyo ndio kodi na organ yangu vyote kwa pamoja. Baada ya hapo nataka nipige melody. Kupiga melody nitatumia Sytrus. Nitaenda kwenye Sytrus. Sytrus nimeshaifungua tayari. Nitaenda kwenye Plucked, then nitachukua mando. Mando hapo nitaanza kupiga melody yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nimeshapiga melody yangu. Kinachofuatia ni kupiga marimba. Marimba nitayachukua kwenye hii Sytrus, kwenye X Nuclear, alafu kwenye Blast B, then nakuja hapa kwenye vibraphone. Baada ya hapo nita-add snare. Snare zangu nitazipata kwenye Packs, Legacy, Drums, Hip Hop, Snare. Nita-add snare yangu hapa. Kwa hiyo hii kwa sababu sitaki nijichanganye changanye sana, nitakuja kuikopi huku huku ndani. Kwa hiyo mpaka hapo nimesha add snare yangu. Baada ya hapo na kuja kuadd bass. Bass yangu nitaenda kwenye Sytrus tena, nakuja kwenye plugin preset, kwenye generator, kwenye Sytrus, kwenye bass, Kwenye deep bass 2. Baada ya hapo nataka niweke na kick ili nitakapokuwa nazipiga niweze nazimechisha. Nakuja kwenye kick tena, kwenye parts, kwenye legacy, kwenye drums, kwenye hip hop, kwenye kick. Kwenye kick nakuja hapa. Kwa hiyo nitaanza na kick kwanza. Nakuja napiga kick. Baada ya hapo napiga hi-hat, itakaa hapa na hapa. Nataka claps. Hizi claps nitazitumia kwenye sehemu ambayo kick zinakutana, iko tayari na kick. Baada ya hapo naongezea kitu kimoja, naongezea melody kingine, nakuja pale pale kwenye plugin preset, generator, Sytrus. Baada ya hapo nakuja kwenye short signs, then nakuja kwenye trans ya juu. Baada ya hapo naingia ndani.
Kisaundi vizuri nikiremove. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa umemaliza beat yako simple kabisa. Baada ya hapo kwa sababu vyote vinalia kwenye pattern moja na uwezo kuvipangilia vizuri, unakuja kwenye pattern split by FL Studio ita separate vyote. Ikiseparate vyote utachukua, utakliki cha mwisho, alafu unashikilia shift, unakliki na cha kwanza. Baada ya hapo unavibeba vyote unavileta hapa, unabonyeza control B mpaka hapo unakuwa umeshaviweka vitu vyako vimeshajaa tayari kwenye beat yako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa naanza kutoa kimoja baada ya kingine. Hii piano naitoa, hii inabaki inaingia hapa, hii mando inabaki, snare inabaki, hii tuitoe, bass tuiache hapa, kiki inabaki inatoka, hi-hat zinatoka, claps, vyote vilivyobaki huku vinatoka. Hebu tusikilize. Kwa hiyo hadi hapo nimefikia mwisho, hadi kipindi kingine, lakini nakukumbusha kama ndio mara ya kwanza unaangalia video zangu, basi usisahau kugusa link hapo chini kusubscribe channel yangu.